Rais mteule wa Marekani Bwana Donald Trump amesema kuwa bado hajazungumza na Rais wa Urusi Vladimir Putin, lakini amekiri ya kwamba wawili hao huenda wakazungumza siku za usoni, ambapo Putin awali alisema kuwa yuko tayari kuzungumza na Donald Trump. Katika mahojiano na NBC News siku ya Alhamisi, Donald Trump alisema ya kwamba amezungumza na pengine viongozi takriban 70 wa ulimwengu tangu ushindi wake wa uchaguzi, lakini ya kwamba Putin hakuwa miongoni mwao. Hata hivyo, aliongeza kuwa anadhani watazungumza siku za usoni. Akiongea katika mkutano wa klabu ya majadiliano ya kimataifa ya Valdai katika mji wa Sochi kusini mwa Urusi karibu saa 1 kabla, Putin alimpongeza Trump kwa ushindi wake na kusema ya kwamba yuko wazi kwa simu na rais mteule, isingekuwa chini yake kumwita mwenyewe. Putin alisema hivyo. Katika kipindi chote cha kampeni yake, Donald Trump aliahidi kuleta mwisho wa haraka kwenye mzozo wa Urusi na Ukraini ikiwa atachaguliwa, na kusema kuwa atazungumza na wote wawili, yaani rais wa Urusi Vladimir Putin na kiongozi wa Ukraini wa kuitwa Volodymyr Zelensky ili kufikia lengo hilo. Trump alitoa maelezo machache zaidi na Moscow ikajibu kwa tahadhari, huku pia msemaji wa Kremlin wa kuitwa Dmitry Peskov alieleza mwezi uliopita ya kwamba afikiri kama kuna namna ya kufanyika ambayo pia inaweza kuzuia mapigano usiku kucha. Moscow inashikilia kuwa makazi yoyote lazima yaanze na shughuli za kijeshi za Ukraini na kukiri ukweli wa eneo ya kwamba kamwe haitarejesha tena udhibiti wa maeneo ya Donetsk, Lugansk, Kherson pamoja na Zaporizhia pia huko Crimea. Kremlin pia inasisitiza kuwa malengo ya operesheni yake ya kijeshi ambayo ni pamoja na kutokuwamo kwa Ukraini, kupunguzwa na kukataa yatafikiwa. Lakini hata hivyo, rais wa Urusi Putin alisema siku ya jana Alhamisi ya kwamba anachukua kauli za Trump kwa uzito na kwamba mapendekezo yake yanalenga kusitisha mzozo yanastahili umakini zaidi. Inakumbukwa pia rais wa Urusi Vladimir Putin na Trump walikutana mara ya mwisho huko Helsinki mwaka 2018 katika mkutano wa mwaka wa G20 huko Osaka, ambako muhula wa kwanza wa Trump akiwa madarakani ulitawaliwa na shutuma za uongo ya kwamba alishirikiana na Urusi kushinda uchaguzi wa mwaka 2016 na alikosolewa sana katika vyombo vya habari vya Marekani kwa kukutana na mwenzake wa Urusi. Mwezi uliopita, mmoja ya mwandishi wa habari kutoka nchini Marekani alidai ya kuwa Trump alikuwa amezungumza kwa siri na Vladimir Putin mara saba tangu aondoke madarakani mwaka 2021, ambapo msemaji wa Kremlin wa kuitwa Dmitry Peskov alikana kuwa simu zozote zilifanyika wakati Trump alipiga sauti isiyo na utata. Mwisho wa taarifa hii. Pia taarifa zaidi kile ambacho pia huenda kikafanyika baina mwa marais wawili, yani rais wa Urusi Vladimir Putin na Donald Trump, basi pia nitakufahamisha, ambako pia Donald Trump muda mrefu zaidi tangu mwezi Septemba alikwisha kuahidi ya kwamba atamaliza vita vya Urusi na Ukraine kwa muda wa saa 24. Hivyo basi watu wengi pia wanasubiri kuona namna ambavyo pia rais huyo huenda akafanya ili pia kumaliza vita hivyo. Je, ni mbinu gani ambayo atatumia kumaliza vita hivyo au ni mkakati gani ambao atautumia kumaliza mzozo huo? Japo pia wengine wanadai ya kwamba huenda akatumia nguvu ya kuishinikiza Ukraine kuachia maeneo ambayo pia Urusi inayashikilia kwa nguvu. Hivyo basi itafahamika zaidi. Je, ni kweli mbinu hiyo itafanyika kwa Trump au ni mbinu gani ambayo rais huyo ataitumia kumaliza mzozo huo? Hivyo basi taarifa zaidi nitazidi kuwafahamisheni hapa hapa kwenye chimbo la habari za kimataifa, lakini hakikisha tumebonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo.
Lakini pia nakukaribisha sana kule WhatsApp ambako huko taarifa nyingi za matukio ya kivita kutoka huko Urusi na Ukraini pamoja na Israeli na kusini mwa Lebanoni nimekuwa nikiziweka kwa wingi kabisa. Unaweza ukapata taarifa hizo moja kwa moja kutoka mstari wa mbele kwa kulipia kiasi cha shilingi 1000 pia kama kigezo cha kupata taarifa hizo kwa njia ya WhatsApp. Nambari ya malipo na nambari ya kujiunga ni ya Tigo Pesa ya 0679 61 9650, 0679 61 9650. Hiyo ndiyo nambari pekee ambayo unaweza ukalipia kiasi cha pesa na pia ndiyo nambari ya kujiunga moja kwa moja kwenye grupu la WhatsApp.